Niliongeza maumbile ili niwakomoe. Sehemu ya kwanza. Kuna muda manyanyaso na dharau huwa zinapelekea watu wafanye mambo yasiyo mazuri. Hii ilinikuta mimi. Kwa jina naitwa Jofu. Ni kijana wa mtaani tu. Sina kazi ya kudumu ila vibarua vya mtaani ndio vilifanya nikaweza kupanga chumba na kuendelesha maisha yangu ya kila siku. Shule ukweli ilinishinda kwa ilo sina wa kumlaumu. Kama wazazi walinipambania sana. Ila sikuhitaji kusoma. Kwangu kujua kusoma na kuandika niliona nimemaliza. Hivyo niliishia la saba tu. Ndiyo liliokuwa darasa langu la mwisho. Mbali na haya yote, nipo na kipenzi changu Mary. Nampenda sana. Ni mwanamke niliyetegea aje kuwa mke wangu siku moja. Lakini iliibuka stori nyingine kabisa. Afadhali nimekuona mpenzi wangu, kiukweli nimekumisi sana. Si utakuja geto leo? Ilikuwa kama bahati nilikutana na Mary njiani. Leo siwezi kuja, nina kazi nyingi na hapa nimetoka sokoni, hivyo nina kazi ya kufanya nyumbani. Mary alinijibu hivyo. Jamani, ujui leo ni siku gani mpenzi? Ni siku yangu ya kuzaliwa, njoo basi hata unipikie masotojo. Nilimuomba Mary ambaye alionekana kabisa kutokubaliana na mimi. Hivi wewe sio mwelewa, si nimekuambia nipo bize? Kama siku ya kuzaliwa ndiyo nini? Wewe mtoto kwani? Mary alinibu hivyo na kuondoka zake. Ukweli nilijisikia vibaya. Mdogo mdogo nikaanza safari ya kurudi geto. Nilifika geto kinyonge sana na kuingia ndani. Nilikuwa natimiza miaka 21. Hivyo nilitamani sana siku kama ya leo ningekuwa na mpenzi wangu Mary. Nilitulia ndani huku nikicheki mpira. Mara mlango uligongwa. Moja kwa moja nilijua atakuwa Mary. Ila nilipofungua mlango na kutoka nje akuwa yeye. Alikuwa rafiki yangu Kasimu. Nili rafiki yangu wa muda ambaye tulitoka mbali sana. Ah, mbona umejifungia ndani, upo na shemeji nini? Kasimu aliniuliza. Hapana bana, nipo peke yangu na cheki boli. Tuliingia ndani. Tukawa tunapiga stori huku tunaangalia TV. Wakati nipo bize na TV, simu yangu iliingia meseji kutoka kwa Mary. Japo tuliagana vibaya ila haikuwa chanzo cha kukataa kuifungua meseji yake. Mambo mpenzi. Ilikuwa meseji kutoka kwake. Poa mpenzi, niambie. Nilimjibu huku mawazo yangu yalikuwa labda amebadilisha mawazo. Meseji nyingine iliingia ila nilipoisoma ilinikata mudi. Na shida ya 30,000 mpenzi, nataka kusuka. Oya Kasimu, shemeji yako jau kweli. Niliamua kumshirikisha Kasimu. Jau kafanyaje tena? Kasimu alinioji. Oya, leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Niliongea naye aje hata tuenjoy. Akanichomolea. Sasa hivi anatuma meseji eti ana shida na 30,000. Mi nilijua anataka kuja. Au ananiwishi siku yangu ya kuzaliwa. Jau kweli. Ah, mbona hapo ndo pazuri, we mwambie aje kuchukua. Alafu akiingia tu, umpi pesa mpaka upate mzigo. Mbona kirahisi tu. Kasimu alinishauri hivyo. Lakini hapa sina pesa, itakuwaje akija? Nilihoji. We naye acha uoga. We Mary atakufanya nini kama hujampa ela? Kuwa kama mwanaume basi. Ukweli Kasimu alinipa ujasiri. Baada ya kuona hivyo, nilisafisha chumba changu vizuri, huku nikiwa na shauku sana ya kukutana na Mary. Hapo sasa nikapata wazo jipya kichwani kwangu na kuamua kumjibu tena Mary. Sawa kipenzi, njoo uchukue nyumbani. Nilimtumia ambapo haikupita muda alijibu anakuja ila atokaa sana. Baada ya kumaliza usafi, Kasimu aliniaga na kuondoka huku akinisihi nisimuangushe. Haikupita muda, Mary alifika geto. Jofu, misikai hapa, nimetoroka nyumbani hivyo nije hiyo pesa niondoke. Jamani, Hata salamu wakati leo siku yangu ya kuzaliwa nitakie basi hata heri ya siku ya kuzaliwa mke wangu. Nilimwambia hivyo Mary akaja nilipo na kunikumbatia. Hapo sasa ilikuwa moja ya plani yangu. Alinikumbatia huku akiniwishi siku yangu ya kuzaliwa. Aya, hongera kwa kutimiza miaka 21 moja mume wangu nakupenda sana. Nilitumia nafasi hiyo. Nikawa nampapasa makalioni. Kidogo. Ilikuwa ngumu, alikuwa sitaki nataka. Nitachelewa bwana Jofu. Nilikuwa kama kiziwi. Tukatoka pale sebleni mpaka chumbani. Japo ilikuwa kwa shida ila nilijitahidi. Nikamlaza kitandani. Hapo nikapeleka mkono kwenye utamu wake. Nikawa na mtomasa juu ya nguo yake ya ndani. Huko ndo udhaifu wake ulipo. Mary alikuwa na bana miguu. Ila utamu ulivyomzidia akawa anaachia taratibu. Nikatumia nafasi hiyo ipasavyo. Nikaanza kupunguza nguo zake. Baada ya purukushani za muda wote tukabaki kama tulivyozaliwa. Hapo sasa nikajiongeza. Nikamuweka staili ya kifo cha mende. Upande wangu mzigo ilikuwa umesimama vizuri kabisa. Na kwa Mary alikuwa tayari kaloa ishara kuwa yupo tayari kumpokea mgeni. Nilengesha mashine yangu kwenye utamu wake. Na kufanyikiwa kuingiza kwenye kitumbua cha Mary kilichokuwa na joto joto. Mary alianza kutoa sauti za mahaba zilizofanya niongeze kasi ya tendo. Kadri nilivyozidi kishindilia ndiyo Mary alizidi kutoa kelele zilizozidi kunipagawisha. Kitendo akikichukua muda sana. Nilimaliza tendo huku nikiwa hoi. Bao moja tu lilinichosha. Wenaye ndo maana sipendagi. Mbona mapema sasa? Mary aliniambia hivyo. Huku anatafuta nguo zake. Hapo umelizika tena ushanichelewesha. Maajabu yenyewe sasa. Kauli za kila siku za Mary zilinichukiza sana. Mary alisema hivyo na kuokota nguo zake. Kisha akaenda kuoga. Kizaazaa kilianza pale alipotoka kuoga. Nije iyo pesa nishachelewa mimi. Mary aliniambia hivyo. Mi sina iyo ela, nilikudanganya tu. Nilimjibu hivyo. Nini kwa hiyo umeniona mimi mtoto? Wanaume wasiojielewa mimi siwapendi. Kama huwezi kuhudumia, basi waachie wanaoweza. Kwanza mwanaume mwenyewe kibamia, nimekuvumilia tu. Kumbe huna maana pesa, huna maajabu. Huna. Na nakuambuaje mimi na wewe basi unikome sawa. Mary aliyatoa maneno mazito kweli. Kisha akaondoka. Ukweli nilipagawa sana. Maneno yake kuwa mimi ni kibamia ndiyo yalizidi kunichanganya. Nikikumbuka huwa ananisemaga kila baada ya tendo ndiyo nilizidi kupagawa. Itaendelea. Mwanzo wa simulizi hii mpya. Nimejaribu kuja na mtindo mwingine. Yote nikijitahidi kuwapa burudani. Maoni yenu na ushauri nahitaji sana. Usisahau kukomenti, kulaiki, pia kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Asante.